Leo nataka tusalimiane kwa namna ya tofauti kidogo. Siku zote tumekuwa tukisalimiana kwa kujuzana wapi tulipo. Sasa leo nataka uniambie hapo kwenye comment section kuwa vipi kuhusu hizi recap ambazo nakuwa nazifanya, zinakufurahisha? Na kama zinakufurahisha, ni kipi ambacho kinakufurahisha zaidi katika kufanya kwangu recap? Baada ya kufanya hivyo, sasa twende kazi. Ngoma yetu inaanzia na hawa jamaa wawili. Huyu White anaitwa Steve, Black anaitwa Ino. Wako barabarani wanafanya mazoezi hapa. Sasa wakawa wanakutana na warembo, na wale warembo wote wakawa wanamshobokea Ino. Steve akawa anaona wivu kweli kweli, lakini Ino sio mtu wa mademu kama Steve. Steve akawa anasema hawa mademu wanavyokushobokea, laiti kama wangelikuwa wananishobokea mimi, cha moto wangekiona. Waliporudi nyumbani, Ino ni daktari. Sasa leo kulikuwa na kikao cha madaktari. Steve bwana akataka pia aende huko kwenye hicho kikao. Sasa Ino akawa anamkataa Steve, lakini Steve akamuomba sana Ino aende wote. Ino akamwambia basi tukifika ubehave aisee, sitaki fujo zako, ubehave kama mtu mzima. Steve akasema hakuna shida Ino, sitakuangusha kwenye hilo. Basi wakawa wameenda huko. Ino akakaa na huyu mrembo anaitwa Dr. Agata, wakapiga stori nyingi sana pale, wakafahamiana, wakabadilishana na namba na nini. Wote ni madaktari hawa. Baada ya lile tukio, kesho yake Ino yuko hospitali hapa anaendelea majukumu yake ya utabibu. Sasa ana mgonjwa wake mmoja anaitwa Ernest, huyo mzee huyo. Huyo mzee bwana ana shida ya moyo, lakini pia ana shida ya stroke. Sasa daktari wake ni Dr. Ino. Mzee anampenda kweli kweli kijana huyo kwa sababu anamtibugu vizuri sana. Kwa hivyo kila akija hapo hospitali daktari wake ni Dr. Ino. Na Ino pia anampenda sana mzee kwa sababu hana shida kabisa. Kwa hivyo vitu viko safi kabisa. Jioni Ino alipotoka hospitali, sasa leo Ino anatoka out na Agata, yule daktari ambaye walikutana naye kule kwenye kikao cha madaktari. Sasa Steve hapa akawa anamwambia Ino kwamba wewe unatokaje out na mtu ambaye bado hujamfahamu? Ino akasema nitamfahamuje mzee bila kukaa naye, kuzungumza naye, kufahamiana zaidi? Steve akasema mambo asivyo aishatoka huko mzee, ya kizamani sana hayo alikuwa. Asivyo mtu ukishapata tu jina lake kamili una uwezo wa kuingia kwenye internet na ukaangalia kila kitu kumhusu yeye. Hivyo unadhani kuwa huyo mwanamke atakuonesha kila kitu chake? Atakuonesha tu vitu ambavyo atataka uvijue, lakini hatakuonesha kila kitu. Ino akasema hakuna shida, wacha mimi akanionyeshe hivyo vitu ambavyo anataka mimi nivijue. Mimi wacha nitumie hizo hizo njia za kizamani, wewe utatumia njia za kisasa kwa wanawake wako. Mchiza akawa ameondoka pale. Dina ilienda vizuri sana, wanapiga hapa champagne na nini, safi kabisa. Ino akamuuliza Agata kuwa natamani nikujua Agata. Agata akasema unadhani nitakueleza kila kitu kuhusu mimi? Nitakueleza tu vitu vichache ambavyo nataka mimi uvijue. Jamaa akasema ah, kumbe mshikaji alikuwa sawa. Agata akamuuliza nani huyo? Ino akasema ah, mshikaji mmoja tu hivi, achana naye tuendelee na stori zetu. Basi bwana, wakaendelea kupiga pale stori zao na nini. Ikafika muda wakaenda kwenye chumba ambacho sasa tayari walikuwa wameshakiandaa kwa ajili ya mizagamuano. Ino akamramba kisi mtoto wa kike, mtoto wa kike naye akarespondi, wakalala pale kitandani. Sasa mtoto wa kike sijui akawaza nini aisee, akawa amenyanyuka na kuondoka pale. Ino akabaki anajiuliza vipi tena, amekuwaje? Nini kimemtokea? Mbona ameondoka ghafla? Jamaa bwana akaachwa mle chumbani peke yake. Ah, aliporudi nyumbani Ino akamwelezea Steve kila kitu kilichotokea. Sasa cha ajabu ni kwamba Ino anampigia Agata simu lakini Agata hapokei. Ameshamtumia meseji kibao, Agata ajibu. Na mchizi haelewi kitu gani kitokea mpaka mtoto wa kike akawa ameondoka mle chumbani ghafla hivyo. Alafu Ino alikuwa ameshatokea kumpenda kinyama Agata. Sasa mchizi stress kama zote aisee. Alafu ndo hivyo mtoto wa kike apokei simu. Siku moja Steve alikuwa kwenye hii bar hapa, akamuona huyu mrembo anaitwa Lisa. Alikuwa peke yake alafu anaonekana ana huzuni sana. Jamaa bwana akajivuta kwa mtoto wa kike. Kafika akampa hai na nini. Kwa wale ambao mna kumbukumbu, mwanzo mwa hii movie Steve na Ino wakiwa barabarani wanafanya mazoezi, huyu mrembo alipita barabarani na akamtwekia hivi Ino. Sasa ndo huyu hapa Steve kamfuata anamwambia kwamba kuna kitu nataka tuzungumze mimi na wewe ambacho kitakuwa na faida kwetu sote. Mrembo akasema basi sawa. Wakaongozana pale wakaenda mpaka nyumbani kwa huyu mrembo. Steve kachangamka balaa. Sasa mrembo akamwambia niambie kitu gani hicho ambacho ulikuwa unataka kuniambia. Steve akasema nadhani unamjua brother wangu Ino, black, handsome, tall. Sasa yule ni mimi nataka niwaunganishe wewe na yeye muwe pamoja. Mrembo akamuuliza Steve kuwa wewe unajuaje kama brother wako ananipenda mimi au atanipenda mimi? Steve akasema ah, mimi yule ni brother wangu, najua na anachokitaka. Tafadhali naomba ufikirie kwenye hilo. Mrembo akasema basi sawa, hakuna shida, nitakupa jibu. Mchiza akawa ameondoka mle ndani. Steve alipofika nyumbani akampanga brother wake Ino kuwa amempatia mtu ambaye atamtoa kwenye msongo wa mawazo ambao Yupo kwa sasa kumwaza Agata, lakini Ino hakumsapoti kabisa mdogo wake Steve. Kasema mimi sio mtu wa kuchukua wanawake hovyo hovyo tu, yoyote atakaye kuja mbele yangu mzee. Steve akasema yule sio mwanamke yoyote, yule ni mwanamke mrembo mzuri na uhakika atakuvutia sana. Sasa Steve akawaandalia date Ino na Lisa. Steve akiwa hapa akapigiwa simu na Lisa. Lisa analalamika kwelikweli. Steve ikabidi aende akamuone Lisa. Lisa anadai kuwa mchizi hakutokea eneo la tukio. Lisa akamsubiria mchizi muda mrefu kweli, mchizi hajatokea kabisa. Aisee, Steve alisikitika kinyama. Mrembo anasema hiki ndo nilichokuwa nakwambia. Je, brother wako na uhakika yuko tayari kuwa na mimi au tu ulikuwa unamsemea wewe kama wewe? Mrembo akawa amenyanyuka pale kwa hasira kwelikweli na kuondoka. Steve aliporudi nyumbani akamlipua kwelikweli kakake, akamwambia sasa brother ndo umenifanyia nini hiki aisee? Brother, hebu jitahidi bwana ukutane na yule mwanamke. Ni mwanamke mzuri, trust me utampenda. Basi Ino bwana ikabidi tu amsikilize mdogo wake, akamwambia okay sawa, nitakutana naye. Lisa akapewa mwaliko wa kuja hapa nyumbani kwa Ino. Sasa wako hapa wanapata chakula na nini huku wanapiga story. Ino akamuuliza Lisa kuwa wewe unafanya kazi gani? Lisa akasema mimi ni brand influencer. Ino akauliza mtu wa mitandao? Lisa akasema ndiyo. Ino akaguna tu, hakuongeza kitu. Lisa akamuuliza mchizi kuwa hivyo una akaunti hata ya Instagram kwa sababu unaonekana wewe ni mtu kama wa Facebook hivi. Mshikaji alimind kinyama. Akanyanyuka akamwambia okay, amaliza chakula chako uondoke humu ndani kwangu. Lisa akasema kwani nimekosea nini? Jamaa akasema ah, sitaki tena kuendelea kuongea na wewe, maliza chakula chako uondoke ndani kwangu. Baadaye Steve yuko hapa anamlalamikia kweli kweli Ino kuwa amefanya nini sasa hicho kwa Lisa. Lakini mchizi akasema mimi sitaki kuzungumza chochote kuhusu ule mwanamke, naenda chumbani kwangu kupumzika. Mchizi akawa ameondoka pale. Kesho yake hospitali, mchizi huko hapa na mgonjwa wake mzee Ernest. Sasa amemaliza kumpatia matibabu, akiwa anamtoa mara papu Agata huyo hapa. Mzee Ernest akasema, Dr. Ino, huyu ndiyo mke wangu halali kabisa wa ndoa. Ulikuwa nadhani hujawahi kumuona eh? Unajua Ino alikosa hata cha kujibu. Ino alikuwa hajui chochote lolote kuwa Agata ni mke wa mtu, tena mke wa mgonjwa wake Ino, mzee Ernest. Hapa ndipo maneno ya Agata na Ino anapofanya kazi kuwa mtu atakuonesha vitu ambavyo atataka yeye uvijue, lakini hata kuonesha kila kitu. Ino alikuwa hajui kuwa Agata ni mke wa mtu, tena ni mke wa mgonjwa wake mzee Ernest. Baadaye Agata akaenda kwa Ino akamhakikishia Ino kwamba kweli yeye ni mke wa mzee Ernest na pete anayo mkononi. Unajua Ino alikosa hata cha kuongea. Agata akasema naomba mimi na wewe tuishie hapa, kwa sababu kwanza hatukufanya chochote siku ile, kwa hivyo sidhani kama kuna mtu yoyote ataumia juu ya mwenzake. Agata akataka kuondoka pale, lakini Ino akamdaka akamwambia unaenda wapi? Agata, nakupenda hivyo hivyo, nakupenda sana. Jamaa bwana akamramba kisi mtoto wa kike, kisha akamlaza pale kwenye sofa, akamvua viatu, akala mambo. So kwa mara ya kwanza ndo hivyo mzigo ukachapwa. Agata amerudi nyumbani, mume wake ni mafia kweli kweli. Mzee Ernest akamwambia kwamba nasikia harufu ya mwanaume kwenye mwili wako, lakini Agata ni mbabe kweli kweli kwa huyo mume wake mzee Ernest. Akamwambia kuwa sitaki insecurity zako hapa, naenda kuoga, nikirudi hayo mawazo naomba yafuta akilini mwako. Agata tutajua huko mbele, lakini kwa nini Agata ni mbabe hivi kwa mume wake, aliyakuwa mume wake ni mgonjwa wa stroke, lakini pia ni mgonjwa wa moyo. Kesho yake mzee Ernest ana rafiki yake anaitwa mzee Binga, akawa amemuita hapa akamweleza kuwa rafiki yangu, nahisi mke wangu ananisaliti. Sasa mzee Ernest waga ana kijana mmoja ambaye waga anampa kazi ya kumfuatilia na kumchunguza mkewe Agata popote anapoenda. Sasa Ernest anamwambia Binga hapa kwa huyo kijana namuhitaji aje tufanye kazi tena kwa mara nyingine. Binga akasema hakuna shida. Sasa siku moja Agata na Ino wako hapa kwenye gari. Agata anamwambia Ino kuwa mimi na wewe naomba tuachane kwa usalama wako, kwa sababu mzee Ernest ni mafia, usimuona amekaa pale. Lakini sasa Ino kwani anaelewa, jamaa akashapenda mtoto wa kike bla, akaanza kumramba makisi pale. Jamaa haelewi kabisa kuhusu kuachana na Agata. Sasa huku kwa mzee Ernest analetewa majibu na mtu aliyempa kazi, akapewa picha isee ya mtu ambaye anatembea na mke wake. Mzee Ernest alishtuka kumuona kuwa ni daktari wake ampendaye Dr. Ino. Sasa mzee Ernest anaambiwa kwamba toa go ahead, huyu mtu asambazwe apotezwe duniani. Lakini mzee Ernest anasema hapana, huyu mtu akipotea na mimi nimepotea, so hili swala nitalihendo mwenyewe.
Mzee Ernest kashindwa kutoa go ahead kwa sababu anajua Dr. Ino akifa na yeye hali yake inaweza ikawa mbaya akafa, kwa sababu Dr. Ino ndo daktari wake ambaye anamjulia katika matibabu yake. Agata amerudi nyumbani akakuta mme wake mzee Ernest kaandaa chakula kizuri kweli kweli hapa. Agata akauliza kuna nini? Mzee Ernest akasema hakuna kitu mke wangu, nimeandaa tu tufurahi kwa pamoja leo, nimejisikia furaha nikaona sio mbaya, tuandae hiki tule pamoja. Agata akakaa pale kwenye kiti, ni anadhalau balaa. Akamwambia kuwa hujaniwekea sumu kweli wewe? Akasema kwa nini nikuwekee sumu mke wangu nikupendaye? Nimeshindwa kukuwekea sumu siku zote hizo, nije nikuwekee leo? Agata mwenyewe anaishi na mzee Ernest kwa machale, kwa sababu kashajua kabisa mzee Ernest huyu anaujua mchongo kuwa mimi namsaliti. Sasa mzee Ernest akamwambia kuwa kwa nini mke wangu umebadilika? Kwa nini sio yule mke wangu niliyekuoa enzi hizo? Agata bwana ndo akafunguka hapa akasema, ulinitesa sana na hii ndoa yako, ulikuwa unaninyanyasa kisaikolojia, eti nivae nini, niongee na nani, muda gani, unaniwekea watu wa kunifuatilia, siko huru. Na tokea kipindi hicho ulimtoa Agata yule ambaye ulimuoa na akaja Agata mwingine kabisa. Kisha Agata akaondoka pale kwa hasira na nyodo kwelikweli. Mzee Ernest akasema oho, basi sawa. Kesho yake mzee Ernest akiwa hapo hospitali na Dr. Ino, mazungumzo yao leo yakawa ya ajabu sana. Dr. Ino mwenyewe kashaanza kujishtukia kuwa huyu mzee bwana, mimi natoka na mke wake aisee. Yeye bila kujua kuwa mzee anajua mchongo wote, lakini mzee amenyamaza kimya kama haelewi chochote. Mzee Ernest akamuuliza Dr. Ino kwamba mbona leo kama hauko sawa? Dr. Ino akasema ni kweli mzee, yani leo siko sawa na jinsi ovyo. Baadaye Dr. Ino yuko hapa na Agata. Sasa Dr. Ino akamwambia Agata kwamba mimi siwezi kuendelea kuwa daktari wa mume wako mzee Ernest kwa sababu najihisi haya, yani hata kumwangalia usoni naona aibu. Agata akamwambia Ernest, naomba haya mahusiano yetu yaishe leo kwa sababu tunapoelekea ni pabaya sana. Tafadhali naomba ufute namba yangu kuanzia leo, usinitafute tena. Kisha Agata akaondoka pale. Alipofika nyumbani akamkuta mzee Ernest yuko hapa anaangalia movie. Agata akamwambia mume wangu naangalia nini? Akamwambia naangalia hii movie. Akasema basi leo mimi nataka nishinda na wewe hapa, tu enjoy, tufurahi wote, mimi na wewe tu wawili. Kesho yake hospitali Dr. Ino yuko na huyu mgonjwa wake anaitwa Susan. Sasa Susan bwana, baada ya kupatiwa matibabu na Dr. Ino na kupona, alikuwa ametokea sana kumpenda Dr. Ino. So akaelezea feelings zake kwa Dr. Ino kuwa ametokea kumpenda sana. Lakini Dr. Ino akamtolea nje Susan. Susan bwana sasa akaenda kusema kwenye uongozi wa Dr. Ino kuwa amejibiwa vibaya na Dr. Ino. Sasa mkuu wa Dr. Ino akaja hapa akamuonya Dr. Ino kuwa asijibu wagonjwa vibaya. Lakini Dr. Ino akasema hapana, Susan alinitaka kimapenzi na mimi nikawa nimemkatalia. Lakini mkuu wa Dr. Ino hakutaka kumsikiza Dr. Ino, yeye akasisitiza katika onyo kuwa usirudie kujibu wagonjwa vibaya, leseni yako ya udaktari itafutwa. Kesho yake mzee Ernest ameenda hospitali, anashangaa na kuja daktari mwingine anajitambulisha kuwa yeye ni Dr. Chris. Mzee Ernest akamuuliza Dr. Ino yuko wapi? Chris akasema Dr. Ino hayupo kwa sasa, kwa hivyo nitakutibu mimi. Mzee Ernest baada ya kutoka hospitali akaenda moja kwa moja mpaka kwa Dr. Ino. Kafika akamwambia kwa nini mmenitumia daktari mwingine na sio wewe? Dr. Ino akasema kwa sasa mimi pale hospitali sitokuwepo, nataka nihame nchini. Baada ya siku chache mbele, siku moja Dr. Ino anapigiwa simu na Agata, anaambiwa kuwa mzee Ernest kazidiwa vibaya. Dr. Ino kufika anamkuta mzee Ernest hali ni mbaya. Akasema wacha twende hospitali. Mzee Ernest akamwambia hakuna haja kwa sababu mimi tayari najiona siwezi kusurvive tena. Dr. Ino akasema hapana, huwezi kufa mzee wangu, mimi nipo nitakupigania. Mzee Ernest akasema huwezi kubishana na mtu ambaye tayari kashakiona kifo chake. Mzee Ernest bwana akawa ametoweka duniani hivyo aisee. Baada ya kifo cha mzee Ernest, Dr. Ino akamwaga Agata kuwa yeye anahama nchini kwenda kutafuta maisha mengine. Baadaye tunaonyeshwa Ino yuko hapa na mdogo wake Steve, jamaa yuko anajiandaa kwa ajili ya safari kuelekea zake Atlanta kwenda kutafuta maisha mengine. Na huo ndio wa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Heart Strings.